Zimetamatika 90 dakika 1-1. ASEC Mimosas anapata alama moja katika ardhi ambayo hakuwahi kupata matokeo mbele ya Simba, angalau ya hiyo alama moja. Anakuja hii leo 1-1, anapata matokeo baada ya dakika zote 90, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunashuhudia wanasimba wengi wakiwa kama hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea. K Mziwanda.
Mziwa wise.
Hiyo Mziwa Wise.
Hatari ile lengo letu la kuoa lile la kuolewa.
Mimi nimesema lazima nikutafute kwa sababu kabla ya hapo tulizungumza ndugu yangu.
Na nilitema shombo.
Ukatema shombo za kutosha. Ukasema wasipokuja utakuja wewe.
Na nimekuja.
Pengine hilo ndio ilikuwa sehemu ya kujipigia. Imekuwa kama maiti amemng'ang'ania mwoshaji.
Nafikiri mara ya mwisho tunazungumza nikwambia utakuwa mchezo mgumu. Na hii ni Champion League. Lakini pia mimi silalamiki na matokeo ambayo tumepata leo. Ila nalalamika na performance ya timu ambayo imeonyesha leo. Timu yetu inatupa mashaka sana. Inatupa mawazo sana. Inatufanya tuna hata zile nuru ya kwenye sura zinaondoka. Wanamsimbazi wanaendelea kuvunjika moyo. Tumepambana tukishirikiana na afisa habari kwa maana ya meneja wa habari na mawasiliano. Tumepigwa sana na jua kaka, tumenyeshewa na mvua, tumezurura huko sijui wapi. Lengo na dhumuni ni kuwaita watu kuja uwanjani. Nafikiri kwa mara ya kwanza leo wachezaji wamepata surprise ya kuja uwanjani na kuwakuta wana Simba wakiwa kwenye uchache wa namna hii. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wana Msimbazi hawaridhishwi na hichi ambacho kinaendelea. Kuna mashabiki sasa hivi wamekata tamaa kabisa. Kuna sisi ambao at least ya Simba inadunda kwenye mioyo yetu. Tusipozungumza tutatafutwa. Mtatutafuta tu.
Utake utatafutwa,
Usitake utatafutwa. Kwa hiyo at least tunazungumza. Na si kama hatuumii. Tunaumia, tunatukanwa sana sana sana, hususan sisi ambao Mungu kidogo ametupa karama yake ya kupata nafasi ya kuzungumza, tunapokea mambo mengi, lakini mimi mwenyewe nasema yani mzee anavumilia mishale mingi sana. Yeah. Lakini turudi kwenye mchezo halisi ambao umechezwa leo. Wanamsimbazi leo walitarajia makubwa sana kupitia mchezo huu. Hata mimi nilitarajia hivyo kwamba leo tunaondoka na alama tatu kwa namna yoyote. Yaani liwake jua inyeshe mvua, tunahitaji alama tatu. Kwa matokeo ambayo tumepata si mabaya wala si mazuri, lakini namna ambavyo timu yetu imeperform tunapata mashaka makubwa sana. Simba imekumbwa na nini? Simba imepatwa na jambo gani? Kwa nini ipo hivi? Wachezaji hawalipwi? Wachezaji hawapewi mishahara yao? Ama nini ambacho kinaendelea? Tunapozungumzia timu bora, lazima uwe na uongozi bora, wachezaji bora, kocha bora, mashabiki bora. Sisi tayari ni bora Afrika.
unatambulika.
Tutatambulika na chama cha CAF, shirikisho la mpira barani Afrika. Kwa hiyo sisi tayari ni bora. Kazi ipo kwao wao, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Wao wanapaswa kutujibu. Wachezaji wanapaswa kutujibu uwanjani kwamba sisi sio wa kawaida, ni bora. Lakini leo tumeyakosa majibu ya timu yetu. Lakini pia viongozi wanapaswa pia kutujibu. Wanapaswa kuwajibika. Sijui unanielewa? Wanawajibika vipi? Hichi kinachoendelea, ili usimame kwenye ubora, lazima uwe na power of the leader. Lazima uwe na viongozi wenye nguvu. Yaani wachezaji wetu wanacheza sasa hivi hawaiheshimu ile nembo ya Simba. Yaani wanacheza kawaida. Yaani tuseme wachezaji wote wamechoka.
Ni kama morali ipo chini hivi, au sio?
Yes. Tunajiuliza sisi. Na tunapaswa kujibiwa bro. Yaani no matter what, tunatakiwa tujibiwe. Either kwa vitendo ama kwa maneno. Nini ambacho kinaifanya timu yetu inacheza hivi? Sijui umenielewa. Kwa hiyo nani wa kutujibu? Ni viongozi wa Simba Sports. Sijui umenielewa? Kwa sababu wao ndio mizizi ya timu. Ukizungumzia timu, sisi sijui mashabiki, sijui wachezaji, sijui makocha, sijui nini. Haya yote ni matawi.
Imechipua juu.
Sijui ni michipuo inachipua, ila timu ni uongozi. Kama kuna namna ambavyo kuna vitu haviko sawa kwenye management ya Simba Sports, wakae chini wamalizane na hivyo vitu. Otherwise Afrika inashangaa kila kunako kucha. Afrika inashangaa, ina surprise. Yaani Simba hii ambayo CAF wakiiona, yani wasipoiposti kwenye peji yao hawasikii raha. Leo hii wana surprise Simba hii, hawa surprise matokeo. Simba hii inachezaje? Hayo ndio maswali ambayo wana Msimbazi tupo nayo. Timu yetu haileti amsha amsha. Yule Simba ambaye tumemzoea amefichwa wapi? Nini ambacho kinaikwamisha Simba? Tunapaswa kujibiwa. Yaani wanavyoendelea kukaa kimya, aidha uongozi unavyoendelea kukaa kimya, ndivyo ambavyo sisi tunaendelea kuchukia na mashabiki wanaendelea kuchukia. Leo hii kwa uchache mashabiki wenye mahaba wamejitokeza uwanjani kuja kuishabikia. Kuna siku bro tutakuwa mimi na Mangungu pale na watu wengine. Mimi nakwambia, yani hakuna mtu atakuja uwanjani tunapoelekea. Sijui umenielewa? Tutabaki leo tumeingia bro, hatufiki hata robo ya uwanja. Sawa sawa? Kuna siku atakuja hakuna mtu hapo. Wanampa kazi kubwa sana meneja wa habari. Leo hii atamwambia nini shabiki wa Simba aje uwanjani? Tunapewa kazi na sisi ambao tunaitwa machawa. Tena mimi ni Promax.
Wazungumzaji.
Mashabiki wenye mvuto wanatuita.
Shabiki mwenye mvuto
Shabiki mwenye mvuto. Tunapewa hiyo kazi kubwa. Bro, leo hii kila kikundi ninachopita mashabiki wamening'ang'ania. Sijui unanielewa? Wanahitaji kujua nini ambacho kinaendelea, yani kana kwamba mimi nakaa kambini. Lakini sina namna, lazima nizungumze nao. Hawana, watapeleka wapi malalamiko yao? Kwa hiyo hizi kelele zinazopigwa na mashabiki, sio kila kelele zinazopigwa ni ya kupuuzwa. Hizi kelele nyingine zinapaswa kusikilizwa. Ili uwe kiongozi bora, lazima usikilize na ufanyie kazi. Sio kila kelele ambayo inasikika haina maana. Ni wajibu wao viongozi kusikiliza hizi kelele na haya maoni ambayo mashabiki wanazungumza wayafanyie kazi. Hii Simba Afrika inaendelea kushangaa. Yule mnyama anayetisha anayecheza na Al Ahly, Al Ahly anatetemeka akisikia anacheza na Simba Sports. Leo hii wachezaji wetu wanacheza kana kwamba hawalipwi.
nyumbani
Kana kwamba wamecheza hata ligi kuu bro hatujawahi kucheza hivi. Hata ligi kuu hatujawahi kucheza hiyo performance.
kwa mpira huu ambao umecheza hii leo,
Hatujawahi bro, hatujawahi kucheza hivi leo. Watu wanalia na performance ya timu iko chini. Je, viongozi wetu, wachezaji hawalipwi? Na kama wanalipwa, nyinyi kama viongozi mnaridhika vipi kuona wachezaji wanacheza chini ya kiwango, still bado mnashindwa kuwawajibisha? Wachezaji hawana uchungu na nembo ya Simba Sports. Sisi tayari tumeshapata
awadi yenu
zawadi yetu. Wao wanapaswa watimize majukumu yao. Kwa hiyo bro, hali ni mbaya.
ni mbaya. K, umeuliza maswali matatu.
Yes.
La kwanza umelijibu kwa sababu nyinyi ndio mashabiki, mmepata hiyo award. Imebaki kwa wachezaji na viongozi.
Yes.
Kwa upande wako wewe binafsi, unadhani kwenye hawa wawili ambao umeuliza maswali, tatizo lipo wapi kwenye hawa wawili?
Nafikiri mimi nitauliza sana uongozi wangu, na wanapaswa kutujibu, wanapaswa kuwajibu wana Simba, wanapaswa wajitokeze watuambie tatizo liko wapi. Sijui umenielewa. Leo hii mimi
Sasa wameiba kula.
nikimshutumu Chama ama Inonga, still nitasema tu Chama kacheza chini ya kiwango, lakini sina mamlaka. Okay, kacheza chini ya kiwango halafu yani ndio nini? Wakati kesho utamkuta tena uwanjani anacheza huyo huyo. Kwa hiyo uwajibikaji wa viongozi, hali sio nzuri. Simba inapotea kwenye mvuto ambao tulizoea.
Kwa maana fupi, kama nimekuelewa, wale ambao wanaonekana wapo chini ya kiwango wanapaswa kuwapisha, kama nimekuelewa.
Wao ndo wana hiyo haki ya kutafuta namna ya kuirudisha timu kwenye mstari. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kama wataona watupishe ama waendelee,
Kwa maana wachezaji sasa, sio wao viongozi.
yes, wao ndo wana, yani wao ndo wana mamlaka. Umeelewa? Wao wana mamlaka. Kwa hiyo wao ndo wana sehemu kubwa ya kufanya maamuzi. Aidha wao waamue mtu fulani atupishe, wao ndo wanaamua. Kama walivyoamua kwa kocha alivyotupisha. Mtu fulani atupishe, mtu fulani ya. Lakini bado timu yetu inakosa namba 6.
Ina hilo tatizo.
Na amecheza Maloni leo.
Leo Che Malone amecheza, lakini bado tunakosa namba 6 asilia, mithili ya Tadeo Lwanga, mithili ya Fraga. Tunakosa hiyo. Amejaribu kucheza Che Malone leo kwa uchache wake, lakini mipira mingi sana ilikuwa inapotea. Lakini mimi naamini this is a football. Lakini kila siku tutasema huu ni mpira. Lazima kuna kitu hakiko sawa. Yani lazima tufanye kufanya rotation. Na hii rotation haifanywi na Kay Mziwanda wala Ahmed Ally. Kitengo cha Ahmed ni kuzungumza. Kitengo cha mtu wa kufanya maamuzi ni viongozi wa juu kabisa. Kuanzia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwenyekiti wa chama ambaye ni Bwana Mangungu. Kwa hiyo wasione hizi kelele zinazopigwa wakazipuuza. Zipo kelele zina manufaa, na sio kila mtu ambaye anaisemea Simba kwamba haipendi Simba Sports. Kila mtu anatoa mawazo yake, si kama hapendi, anapenda, lakini namna ambavyo ana ujumbe wake, lakini kila mtu ana nia njema. Sawa sawa. Kwa hiyo binafsi niwape pole wana Simba kwa namna ambavyo performance ya timu yetu, to be honest, kutoka kwenye moyo wangu, wala siongelei kuhusiana na matokeo, namna ambavyo tuna perform, yani namna unajua ukiwa unamshawishi mtu bro, sisi tulicheza na Raja Casablanca tukala hizi, lakini hakuja kuwa na complain. Tulisema ni mpira, tulicheza tukazidiwa, tukafungwa. Ukuona watu wakilalamika hivi. Lakini leo wana Msimbazi wanaendelea kuwa na wasiwasi na mashaka makubwa. Kwa nini? Kwa namna ambavyo timu yao inacheza. Tunapaswa kujibiwa kaka. Yes.
Inapaswa ijibiwe. Sasa ile
Yeah. Ahadi yako
ahadi yangu au mpaka niseme ile ndoa.
ile ya kutangaza ndoa. Sasa si mpaka tufike nusu finali.
Sasa ndo nataka nikuulize hilo swali.
Wao unavyoangalia tunatoboa.
Kwa hivyo ambapo mmeanza na ASEC Mimosas. Ile ahadi kweli tuendelee kuiweka?
Tuendelee kuiweka kaka.
Pengine ikafanikiwa.
Yes. Kama wachezaji wetu wataamua kubadilika, inaweza ikatimia. Na unaweza ukaondoka na mchumba
Na mimi nishaanza kuweka mipango sawa.
ya familia
Unajua mapema.
na utapata mke bora.
Nitapata mke bora.
Si ndo mimi?
Si ndio hivyo, ndio nitapata mke bora.
Jiandae kuitwa baba. Uko tayari?
Baba.
Yaani siku hiyo Simba anaingia nusu finali, yoyote nitakayekutana, mwanaume yoyote nitakayekutana mbele yangu ndo atanioa huyo huyo.
Kumbe ni yoyote.
Si ndio nimesema? Hayupo.
Basi itabidi mimi hilo limeisha.
Uwe wa kwanza. Nimeisha hilo.
Hilo limeisha.
Ukate clip nzuri nzuri inayozungumzia viongozi.
Usijali, nikutakie usiku mwema Kay Mziwanda.
Naenda kuangalia ngumi silali.
Wewe bado unaenda na vitasa.
Leo kuna
Kay Mziwanda, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, baada ya kutamatika kwa dakika 90. Simba 1, ASEC Mimosas 1.